Pili wakiahidiwa kukutana na mwekezaji Endrew Bollen, lakini mwekezaji huyo haji katika vikao vya wananchi. Viongozi wa kata wanataka kufanya kikao cha ndani na wenye maeneo, jambo linalopingwa na wananchi wakitaka uwazi zaidi. Mwekezaji anadaiwa kutoa lugha za kejeli dhidi yao na wanaona bora mwekezaji huyo asifike na hawamtaki.
Sasa watu wenye pesa wanataka kuja kufanya kutugawanyisha wasio na pesa na wenye pesa. Wenye pesa wanasikilizwa sana na serikali. Sisi walala hoi tunabaki kulialia huku chini.
Mwekezaji yule tayari ameshakiuka kifungu kile kilichoko kwa mujibu wa sheria, akavamia na tayari akaanza shughuli zake za kuweka beacon.
Kaimu afisa madini mkoa wa Geita Godfrey Keraka amejaribu kuwashawishi wananchi juu ya umuhimu wa uwekezaji na kumkubali mwekezaji, lakini hakufanikiwa.
Hebu furahini kuwa na wawekezaji wa nyumbani wa Kitanzania. Furahini kwanza. Sawa? Ngoja, msigune, mimi nazungumza. Kwa nafasi yenu, nyie ni watu wazima, mna hekima, mna familia. Hebu jaribuni kukaa chini muangalie. Kwa sababu mimi nimezungumza naye, amesema bwana, mimi sasa hivi tuko tayari hata kufanya kazi na hao watu wanaomiliki hilo eneo, makazi na nini, hata kama kuna mashimo tunafanya nao, hata kama wachenjuaji wako pale tunafanya nao, hamna shida. Ndio kitu alichoniambia.
Sheria ya madini imeonekana ni tatizo, kwani mtu anaweza kupewa leseni bila kufuatilia eneo analohitaji lina nini.
Tubadilishe sheria ili yule mwekezaji atakayepatikana akatafute kwanza eneo na afanye makubaliano. Baada ya kupata muhtasari na kibali cha eneo alilolitamani yeye, ndio aende kutafuta kujaza fomu kwa ajili ya kupewa leseni. Hapo tutafuta mgogoro baina ya wachimbaji na wawekezaji.
Kikao kinafungwa bila mwafaka kupatikana, ingawa mwekezaji ametakiwa kuja kuonana na wananchi na pia waombe radhi.
Tunachokisemea mwekezaji kwa lengo la kiserikali kwamba mwekezaji kwa lengo la wananchi, mvamizi hayupo hapo. Tunajadili nini? Anatakiwa aje leo, angekuwepo hapa kuwaomba wananchi, aombe wananchi radhi, wakimsamehe ndio waje waongee nao. Sasa
ofisi ya mtendaji wa kata ya Katente imekwisha kumwandikia barua ya kuzuia asifanye chochote pale.